Hadithi hii Mtume anasema mtu wa mwanzo atakayehesabiwa siku ya Kiyama kutokana na amali zake ni mtu aliyekufa shahidi. Yaani tukishatoka makaburini tukahudhuria kwenye uwanja wa hisabu, tutakaa muda tutakaokaa, siku atakapoanza Allah kuhukumu, wanaoanzwa mwanzo ni wale wenye matendo ya fadhila kubwa, wenye mabonge ya amali, wale ya Firdausi kabisa, kama watafanya vizuri, ndo wanaanza kuhesabiwa mwanzo. Ndo Mtume akataja wa kwanza atakuwa ni mtu shahidi. Shahidi ni mtu aliyeuawa kwa ajili ya dini ya Allah. Sasa anaitwa mbele ya Allah shahidi. Atatambulishwa neema aliyopewa na Allah hapa duniani, na yeye ataitambua hiyo neema kwamba mimi Mola wangu alinijalia nikawa ni askari katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimepigania dini na nikauawa na makafiri, maadui wa Allah na maadui wangu. Hiyo ni neema Allah alinipa. Sasa anaulizwa, mujarradi wa kusema, kuulizwa, kuonyeshwa ile neema ni kwamba Allah anatambua kuwa huyu alipigana na kiumbe wangu huyu kauawa kwa ajili yangu, kiumbe wangu huyu alikuwa ni mfuasi wa mtume wangu. Lakini kuna kitu kinachohojiwa, si tunajua kwamba Allah amesema thumma latusalunna yaumaidhin ani naimi, neema zote anazokupa Allah hapa duniani zitakwenda kuhojiwa huko baada ya kuondoka hapa tunakokwenda. Sasa huyu kapata neema hiyo, ndo anaanza kuhesabiwa ili alipwe, yanadadisiwa matendo yake. Nilikupa neema hii, uliitumia vipi? Fama amilta fiha, uliitumia vipi? Sasa katika kujitetea, na siku hiyo lazima mtu ajenge hoja za kujitetea, huyu bwana atasema qataltu fika hatta stushhidtu, neema hii nakubali ulinineemesha Mola wangu na niliitumia vizuri, nilipigana kwa ajili yako mpaka nikauawa shahidi, nimepata shahada. Qala kadhabta, Allah atamwambia si kweli, unasema uongo, unanidanganya. Yani kama utakuwa ni mkweli haina tatizo, Allah ushahidi anao. Kule tukenda hauambiwi kama tunavyoambiwa hapa, upelelezi haujakamilika, upelelezi haujakamilika. Kule ukenda upelelezi tayari ushakamilika, kumbukumbu zote zipo. Sasa ukidanganya, unayemdanganya hadanganyiki, kashatunza kumbukumbu zote, ushahidi upo, hata mwili wako na viungo vyake vitakuwa ni mashahidi. Kwa hiyo kama unasema uongo, hukupigana kwa ajili ya Allah, Allah anakusuta mbele ya watu, atakwambia kadhabta, hapa unasema uongo, si kweli unavyosema. Lakinnaka, lakini weye, qatalta li an yuqala huwa jariun, ulipigana ili watu wakusifie kwamba wewe ni shujaa, wasema jamaa mpambanaji anayaweza. Sasa hichi ndo ulichotaka. Faqad qila, na kilishasemwa kule duniani, watu walikusifu sana. Sasa hapa tena hamna cha ziada, tushalipana kile ulichokitaka duniani nilishakupa. Ulitaka umaarufu, kwa hiyo ulifanya mambo yako kwa riaa, ulifanya mambo yako kwa sumwa, ulifanya mambo yako kwa ujuba. Riaa ni kujionyesha kwa watu, watu wakuone. Sumwa ni kujisikilizisha kwa watu, watu duniani wasikie. Hata kama wewe uko hapa Zanzibar, lakini dunia nzima isikie fulani anafanya nini. Hiyo ndo sumwa. Na ujuba ni kujivuna, ukasema watu wote hawajui, wote hawana maana, hapa mimi tu ndo mwenyewe. Hata ukipewa neema gani, hutakiwi ujivune, ujisifu, uwatambie watu. Sasa hivi vitu unafanya jambo jema, vinakuharibia amali yako. Sasa huyu kafa shahidi, lakini kama alikuwa ana element hizo, inakataliwa shahada yake mbele ya Allah siku ya Kiyama. Sasa kwa sababu imekataliwa, hakupata ile certificate ya shahada. Faumira bihi, litatolewa agizo, amri ya Allah, fasuhiba ala wajhihi, Ataburuzwa kifudifudi. Ala wajhihi, bimaana malaika wanamkamata nyayo zake mbili, miguu yake miwili, wanamvuta kwa nyuma yake, kwa hiyo yeye anaangukia uso, anaburuzwa hivyo hata ulqiya finnari, mpaka atupwe motoni. Yani huendi mwenyewe, unaburuzwa hivi, unavutwa, unatupwa tu kwenye shimo la moto. Kwa hiyo huyu ni mtu kafa shahidi, lakini kapoteza thamani ya amali yake, kakosea. Na ukikosea basi huwezi kufika katika makusudio au malengo. Huyu ni mtu wa kwanza katika hiyo hadithi. Wa pili, wa rajulun taallama alilma wa allamahu, mtu wa pili atakayehesabiwa mbele ya Allah ni msomi, kasoma elimu, bila shaka ni ya dini, kasoma elimu halafu na yeye akawasomesha wenzake. Maana yake kusoma ukabaki na elimu yako ukajivunia kwa wengine, hiyo ndo ujuba. Watu hawanufaiki na elimu yako, unabaki wewe kuwasimanga, kuwacheka, kuwakejeli, kuwasema, lakini huna msaada wote wa kuwasaidia watu kwa neema aliyokupa wewe Allah. Yaani kama Mtume angesema hataki maudhi, asigombane na watu, kama hawanisikilizi basi angekaa mwenyewe tu akafanya ibada zake, huo Uislamu si huku ungetufikia. Lakini kaishi maisha ya tabu, maisha yake yote vita, anafikisha amana aliyopewa. Sasa kusoma ukabaki mwenyewe unajifaharisha na elimu yako, na ukawa kazi kuwasengenya na kuwasema wengine wanaoharibu wasiojua, we unadaiwa, una deni, hujatekeleza haki za viumbe. Lakini huyu anayeshtakiwa hana deni hilo. Taallama, yeye kasoma, waallama, alafu kasomesha, hana lawama, kasoma na kasomesha. Lakini je, katika kudadisiwa kusoma na kusomesha kwake, faarafahu ni'mahu, Allah atamtambulisha neema yake aliyomneemesha duniani. Wewe nilikukirimu elimu, mashallah, kwa kiwango chako ulifahamu kadha kadha kadha, na halafu ulisomesha kile ulichosoma, uliwasaidia na wenzio. Lakini neema hii niliyokupa, fama amilta fiha, swala litakuja, uliitumiaje neema hii? Uliifanyia kazi vipi? Sasa kwa sababu mtu yuko mahakamani na anaona nikikosea hapa, nikitiwa hatiani naenda pabaya, atajitetea kwa kusema ai rabbi, mola wangu, taallamtu alilma wa allamtuhu, neema hii naikumbuka, mimi nilisoma elimu na kwa kiasi changu kile nilichosoma niliwasomesha na wengine. Laka, kwa ajili yako Allah. Kule atakuwa anajitetea kwa kutengeneza maneno, kauli, istilahati za kuonekana mwema. Atasema nilisoma na nikasomesha kwa ajili yako Allah. Wa qara'tu fika alqur'ana, na nilisoma sana Qur'ani duniani kwa ajili yako tu. Nilikuwa sijaidharau Qur'ani, nasoma. Lakini kama ni kweli atakuwa ni mtu mwema sana, mtukufu, ana daraja kubwa. Kama si kweli, Allah hatomuonea haya, hatomuonea muhali. Qala kadhabta, atamwambia wewe muongo, unanidanganya. Lakinnaka, lakini wewe, taallamta alilma wa allamtahu, ulisoma elimu na ukaisomesha. Lian yuqala huwa alimun, ulichokuwa unakitaka watu wakusifu yule jamaa msomi, pale vitu vipo, mbobezi, watu wakakusifia sana kwa elimu yako. Wa qara'ata alqur'ana, na Allah atakiri kweli ulisoma Qur'ani, lakini lengo lako, nia yako, lian yuqala huwa qari'un, ulichokuwa umekiweka mbele watu wakusifie wewe ni msomaji mzuri. Faqad qila, sasa haya uliyoyataka yalishasemwa, waja wangu walikusifu sana kwa elimu yako na wakakusifu sana kwa usomaji wako. Sasa yale uliyoyataka nilishakupa, ndo malipo yako. Faumira bihi, itatolewa amri na huyu bwana naye ashughulikiwe. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa kifudifudi, hata ulqiya fi nari, mpaka atupwe motoni. Wa rajulun, na mtu mwingine katika watakaohukumiwa mwanzo, Wasaa Allahu alaihi, Allah kamkunjulia maisha, kamkunjulia dunia yake. Wa a'tahu min asnafi lmali kulliha, na kampa namna zote za uchumaji mali. Ana vitega uchumi vingi, ana aseti tele, hii inaingiza, hii inaingiza, hii inaingiza, hii inaingiza. Kakunjuliwa na Allah. Kwa hiyo ana generate income kwa kupitia njia tofauti tofauti. A'tahu min asnafi lmali kulli, Allah kampa namna zote za kupatia mali. Fautiya bihi faarafahu ni'mahu, ataletwa mbele ya Allah na atambulishwe hizi neema alizoneemeshwa duniani. Faarafaha, na yeye akishaonyeshwa atazikiri, atazitambua, kweli Mola wangu alinineemesha neema hii, nilikuwa na uwezo, nilikuwa na mali duniani. Lakini kuna maswali ataulizwa. Qala, Allah atamuuliza, fama amilta fiha, sasa unakiri nilikuneemesha kwa neema hii, uliitumiaje hii neema? Uliifanyia kazi gani neema hii? Qala, huyu bwana naye atasema katika kujitetea, ma taraktu min sabilin turidu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka, mimi muda wote niliyokuwepo duniani kwa neema hii ya mali ulionipa, sikuacha njia yoyote ya kheri ambayo wewe Allah ulitaka tutumie gharama, isipokuwa nilitumia gharama kwenye hiyo njia. Nilikuwa natoa yako kwenye mambo ya kheri. Allah anakiri kuwa wewe ulikuwa una mali, anajua hilo, na anajua Allah kwamba ulikuwa unatumia hii mali, lakini bado anakuuliza ulitumiaje? Jawabu yako kwa kule utaifanya nzuri, nilitoa mali kwa ajili yako. Mote ulimwagiza tutumie mali zetu, wa anfiqu fi sabilillahi au wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, yote yale maagizo ulotoa kuhusu mali mimi nilikuwa nayatekeleza ya Allah. Anfaqtu fiha laka, nilitoa mali yangu kwenye yale maagizo yako kwa ajili yako ya Allah. Qala kadhabta, Allah atamkatalia, mwambie unasema uongo, hukutoa kwa ajili yangu. Kutoa katoa mali kweli alikuwa nayo, lakini hakutoa kwa ajili ya Allah. Hilo tu ndo swala, ndo tatizo lenyewe. Sasa kama ni hilo, anakukataa Allah siku ya Kiyama. Qala, atasema walakinaka, lakini weye, badala ya hivi unavyonidanganya, uhalisia kwako wewe ni huu, faalta dhalika kulliha, yote hayo ulofanya kutumia mali zako, ukatoa hapa ukatoa hapa, ulikuwa unatoa li an yuqala huwa jawadun. Kikubwa ulichokuwa unataka ni sifa za watu wakusifie, waseme jamaa fulani kibopa, halafu ni mkarimu, anatoa sana. Kwa hiyo kule kusifiwa na watu ilikuwa ndo kipaumbele chako, hukutoa kwa ajili yangu. Faumira bihi, na huyu naye itatolewa agizo. Thumma suhiba ala wajhihi, alafu ataburuzwa naye kifudifudi. Thumma ulqiya fi nari, alafu atatupwa motoni. Muttafaqun alaihi, wamewafikiana mapokezi ya hadithi hii Bukhari na Muslim. Msimulizi Abi Huraira, wameisimulia au wameitoa Bukhari na Muslim. Kusudio langu kubwa ni kukumbushana, kwa sababu Allah ametuambia wadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Tunakumbushana kwamba amali yoyote unayoifanya hapa duniani unatakiwa uifanye kwa ikhlasi, moyoni mwako ukusudie kupata radhi ya Allah. Na utapofanya amali yako kwa kukusudia radhi ya Allah, iwe ni radhi ya Allah, usitafute kusifiwa na watu wengine au watu wengine watasemaje. Usiwaangalie watu wengine, wewe elekea kwa Allah. Kama unafanya kwa ajili ya Allah, Allah anajua, atakuhifadhia na atakutunzia amali yako. Ukifanya kwa malengo mengine, Allah atajua na ataikataa amali yako. Sasa unapofanya kwa ajili ya Allah, kuwa miongoni mwa wale ambao wamesifiwa, la yakhafuna laumata laimin, hawaogopi lawama za wenye kulaumu.
Wewe unaweza ukafanya jambo la kheri, Allah karidhika, kakubali, na wewe mwenyewe unalifanya kwa hoja, lakini hutakosa kupata watu wa kukwambia tofauti. Sasa kama uko makini, na ndio maana tukaambiwa innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, matendo yote mnayofanya yatakwenda kulipwa kwa mujibu wa mlivyonuilia, mlivyokusudia. Tukifunga tunaambiwa tulale na nia, tangu usiku uweke nia kwa ajili ya Allah, kesho nakusudia kufunga. Ni nguzo katika kila amali, nia. Ukitoa sadaka pia unachotoa kile kumpa wewe unayetaka kumpa, nia ni kitu cha msingi. Umshuhudishe Allah, unfiquha fi sabilillah, natoa hichi ninachotoa kwa ajili ya Allah, Allah ajue hivyo. Ukitoa kwa malengo mengine, watu wengi wanatoa hapa duniani, wanatoa kufadhili timu za mipira, wanatoa kufadhili safari za furaha za day out, picnic na mambo mengine, wanatoa kwa ajili ya kila kitu. Sasa wewe ukitoa kwa lengo lolote lile, kama si kwa ajili ya Allah, Allah hatokubali hicho ulichotoa. Ukifanya kwa lengo lolote lile, Allah haikubali amali yako uliyofanya. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hawajaamrishwa jingine watu kwa kupitia huyu mjumbe aliyetumwa, isipokuwa wameamrishwa wamwabudie Allah peke yake, wala wasimshirikishe na yoyote. Mukhlisina, wawe na ikhlasi, lahu, kwa ajili ya huyo Allah, adina, mwenendo wao mzima wa maisha wawe wanaishi kwa ajili ya Allah, wawe wanajua sasa mimi ninakaguliwa, ninaangaliwa, natizamwa, kwa hiyo mambo yako ufanye vizuri kwa ajili ya Allah. Hiyo ndo ikhlasi. Hunafaa, mnatakiwa muwe hunafaa. Hunafaa ni jamu ya neno hanifa. Hanifa akiwa mmoja, hunafaa ndo wengi. Kwa hiyo sote tunatakiwa tuwe hunafaa. Hunafaa ni watu ambao wanazikataa mila zote potofu zilizopo duniani, wanakwenda kwenye mila ya Uislamu ya tauhidi ya kumpwekesha Allah mmoja. Wanatakiwa wawe hivyo. Wakishakuwa na hayo, wayuqimu salata wa yu'tu zaka, wasimamishe swala na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, na wakiishi hivyo, hiyo ndo dini iliyonyooka kabisa. Ukikosea formula, mambo yako yote yanaharibika. Utajiona unafanya, lakini huko mbele kuna ukaguzi. Wa inna naqida basirun, na mkaguzi hadanganyiki, anaona. Kwa hiyo nilikuwa nina lengo la kwamba tunakumbushana tujitahidi kufanya amali kwa kiwango kinachoridhisha, tufanye kwa ikhlasi. Hichi tunachofanya leo ndo rasilimali yako unaweka. Kuna siku ya malipo, unachofanya hapa ndo unachokuja kulipwa siku hiyo. Ukikiharibu ndo umejiharibia mwenyewe. Baada ya hayo, nimesimama mbele yenu kuwasalimu kama alivyosema Amiri, siku nyingi hatujaonana, na nimetanguliza hapa kuwasalimia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu, ninawashukuru. Kwa muda mrefu sikuwepo, nilikuwa kizuizini. Ndo mtihani hapa duniani, ni nyumba ya mtihani, na kila mtu hupewa mtihani wa aina yake. Unaweza kupata mtihani wa maradhi ukakaa kitandani miaka. Uko kitandani unaletewa taarifa, fulani katutoka, fulani katutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi tulikuwa kizuizini, tunapata salamu, fulani kishatutoka, inna lillahi. Wengine tulikuwa tunawasalia kule kule maiti wetu, salatul ghaib. Unaambia babako kafa, mamako kafa, mwanao kafa, wewe uko kule. Lakini tulikuwa tunafarijika kwa sababu ya ushirikiano wenu mlioko nje wa hali na mali. Tukiugua kule hakuna dawa, madaktari wako gerezani. Kwa hiyo unaonana na daktari, anakuandikia cheti. Jumamosi na Jumapili ndo anakuja mtu wako kutoka nje. Kwa hiyo kama umeumwa Ijumaa, yani wewe ugue wiki nzima, dawa hupati. Usubiri siku atakuja ndugu yako Jumamosi inayokuja. Na hiyo Jumamosi pengine ndo unampa cheti, anatoka nacho. Na yeye pengine aje Jumamosi nyingine. Kwa hiyo wiki mbili hizo wewe unasubiri dawa tu. Lakini ala kuli hali tulikuwa tunapata dawa. Wakija ndugu tunawapa vyeti, wanatuletea dawa. Na matatizo mengine yote ya huku ya familia tunasikia walioko huku ndugu zetu mlikuwa mnashirikiana na hawa ndugu zetu wengine, mnatupa msaada. Kwa hiyo muungwana akifanyiwa ihsani hutakiwa alipe ihsani. Hana cha kulipa basi angalau ashukuru. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwashukuru ndugu zangu.
Mlichokifanya Allah atakiwekea uzito kwenye mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Na nimesema hivi kukumbusha ikhlasi ni jambo muhimu. Usiwe umefanya kwa kuburuzwa na umetoa shingo upande, hukuridhika. Kama hujaridhika usifanye kitu. Hatujaja kudhulumiana. Fanya kitu kwa roho safi kwa ajili ya Allah, uwe una uhakika Mola wangu kaniona na atanilipa. Hicho ndo kitu bora. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo wale wote ambao walituonyesha ushirikiano kwa hali moja au nyingine, kwa hali na mali, wengine walikuwa wanalia, pata salamu fulani analia tu akikukumbuka, anaomba dua sana kukuombea kheri. Basi hata huyu aliyeomba kumuomba Allah, Allah ndo anayeombwa. Wote kwa ujumla siwezi kuorodhesha ni wangapi, nani na nani. Najua ni Waislamu wote waumini wanaopenda kuwekeza kwa ajili ya kesho, wamefanya hizi amali za kheri, na napita kuwashukuru. Na washukuru sana, na huu ni wajibu wenu katika dini, na Allah namuomba atakabali amali zenu mlizofanya, na tuendelee kufanya hivi, kwa sababu hichi unachokifanya hapa leo ndicho ambacho kesho siku ya malipo unatarajia ukalipwe. Kifanye vizuri kwa ikhlasi kabisa, kwa ajili ya Allah, usifanye kwa ajili ya malengo mengine ya dunia. Nimemaliza na nitafikia hapa, sitoendelea maneno. Nimetoa nasaha zangu katika hiyo hadithi na nimewasalimu na ninawashukuru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithmi wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala 'ayban illa satartahu, wala daynan illa qadaytahu, wala maradan illa shafaytahu, wala hajatan min hawaiji ad-dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.